Gondere, kapteni kaweka ndani, Beyene Baiser mechomekwa ndani maridadi, ile nafasi kwa Ethiopia, weka kimiani mpira ule, litanguliziwa tu hivi, wakati bado anashangaa shangaa Rwanda wasijua anafanya nini. Ethiopia wanaweka mpira ule kimiani. Misetnot Wajira anaweka goli lake la sita na kumfikia sasa Kelvin John. Anakuwa analingana na Kelvin John kwa idadi ya magoli. Wajira anaweka goli la kwanza kwa Ethiopia. Kauzuri Mohaba Musa, Clever Kazungu, Sazimfura, Rodriguez Isingizwe, nafasi ile, wanasawazisha Rwanda, wanasawazisha Rwanda. Ubao sasa ukisoma 1-1. Cross inamkuta Moise Nyarugabo. Nilikwambia tule Moise ni Musa, Nyarugabo ni mtu mwenye nguvu. Sasa jumlisha yote mawili inakuwa Musa mwenye nguvu, naye Musa pia alikuwa vivyo hivyo mwenye nguvu. Kaweka kimiani mpira ule na kuisawazishia Rwanda. Goli lake la kwanza kwa leo, lakini sasa anakuwa na magoli 4 kwenye michuano hii Moise Nyarugabo. Kichwa maridadi kabisa kile, naweka mpira kimiani
First goal for Rwanda national team.
kuonyesha kwamba vijana ambao wameaminiwa kuanza mbele pale. Sasa Zimfura Isingizwe, penyeza maridadi sana ile. Jean Ishimwe amefunika mwamuzi, mwamuzi kaifunika. Wanapata penalty Rwanda. Mwamuzi anasema hiyo ni penalty na mkono kwamba umehusika, wakati anadondoka. Isingizwe, Isingizwe, goli la pili kwa Rwanda, goli la pili kwa Rwanda. Isingizwe Rodrigue anaitanguliza Rwanda, Rwanda ili kutafuta ile nafasi ya kwenda kwenye fainali.
Second goal for Rwanda national team. Taifa ya Rwanda, mfungaji jezi namba 8 Rodrigue Isingizwe.
Imekuwa ni nzuri sana kwa Rwanda namna ambavyo benchi lilisimama kuomba penati ile, lakini mwamuzi tayari alishaamuru iwe hivyo. Ndoshe Jean Clarissa, Abel Yasefa, Wajira anapanga. Wajira ametanguliza nzuri, nafasi nyingine tena kwa Wajira, wanasawazisha Ethiopia. Goli la pili anafunga yule yule, goli lake la pili kwa leo, goli lake la saba kwenye michuano hii. Mitsenot Wajira anaisawazishia Ethiopia 2-2 sasa, na yeye anakuwa juu pale kwa magoli 7. Cheza maridadi sana kijana ule, lisukumwa lakini bado akangamara.
Second goal for Ethiopia national team
Golikipa sijui alikosea wapi akatoka
jezi namba 9
akapishana na mpira ule.
Wajira. Goli la pili kwa timu ya taifa ya Ethiopia fungwa na jezi namba 9 Noti Wajira.
2-2, lakini Wajira akiwa sasa na goli 7 katika wale wafungaji ambao timu zao zimeingia kwenye hatua ya nusu fainali. Beyene, dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika mchezo kati ya Ethiopia dhidi ya Rwanda. Magoli yake ni 2-2, na bila shaka walichokuwa nakitafuta wao wamekipata, maana kila kipa alikuwa akijiangusha angusha tu hivi. Wengi wanafikiria akikosa. Makapteni hapa wanachagua nani aanze kupiga, nani kipa wake akae golini. Ikionekana vijana wa Rwanda wataanza kupiga kwa ishara ya mikono ya mwamuzi. Penalti ni 5-5 kujua nani anakwenda fainali. Akwenda kupiga kapteni wa timu ya Rwanda, jazi nambari 10 mgongoni. Ameruhusiwa. Sazimfura Anapata, amepata Kedi Nsazimfura, penati ya kwanza hiyo anakwenda kupiga leo. Wanaanza makapteni eh? Haya, anakwenda kupiga kapteni wa Ethiopia Beyene Baise, kapteni wa Ethiopia Beyene anapata. Anakwenda sasa top scorer wa Rwanda mpaka sasa mwenye magoli 4 Moise Nyarugabo. Ndio penati ya Ethiopia. Moise Nyarugabo anakosa, inagonga mwamba, anakosa Moise Nyarugabo, beki wa kati ambaye alionekana kuumia pua mapema hivi, Amanuel Mengesha. Amanuel Mengesha, Mengesha anapata Ethiopia. Hawataki kuchafua rekodi yao ya kushinda michezo yote, lakini penati bado zinaendelea. Ni zamu ya Rwanda kwa wakati huu, ni Itanga Emmanuel, ni Itanga naweka nyavuni, wanapata Rwanda penati ya tatu. Ya pili walikosa, ya kwanza wamepata na ya tatu wamepata. Kwa hiyo wamepata penati mbili. Wakati wa kwenda kupiga Ethiopia na wenyewe penati ya tatu, peleka pembeni kabisa. Kipa alijitahidi, lakini mpira ulikuwa na kasi zaidi. Angalia vijana hapa wakionyesha ufundi wao. Kwenda kupiga naweka nyavuni Bereket Mune. Bereket Mune anaweka penati ya tatu. Mpaka sasa Ethiopia. Ni wakati wa Rwanda kwenda kupiga penati ya nne. Golikipa akienda kushoto, mpira umekwenda kulia. Kwa wakazi wa Arusha penati, golikipa yuko Ngaramtoni pale. Jean Claude Issa, kiungo mkabaji Rwanda, anakwenda kupiga penati ya nne. Tatu amepiga, amepata mbili, amekosa moja. Haendi mbali, anajiamini. Karosiwa. Jean Claude, wanakosa penati nyingine tena Rwanda. Lo, alijiamini kupita kawaida, imemgharimu. Ethiopia akipata penati hiyo na mchezo unamalizikia hapo. Penati ya nne ambayo anakwenda kupiga Ethiopia, wakiipata shughuli imeishia hapo. Nane anakwenda kuwapeleka fainali Ethiopia? Yule yule muuaji wao, mfungaji bora mpaka sasa magoli 7, Minesnot Wajira. Wajira wanaingia fainali. Ethiopia anakwenda fainali. Ameanza kuwakwepa wenzake. Bila shaka ni raha, burudani, furaha ikiwa kwao, shangwe na nderemo vile vile kwa wakazi wa Ethiopia wanaoishi Tanzania na wale ambao wako Ethiopia wakifuatilia matangazo haya.
And gentlemen, the results of penalty shootouts: Ethiopia 4, Rwanda
Ethiopia wanaingia fainali. Bila shaka dua zao zitakuwa kwa Tanzania, kwa sababu wakiingia na Tanzania tu tayari wao wanakuwa wawakilishi wa CECAFA, kwa sababu Tanzania ni mwenyeji.
Ethiopia
Bila shaka Ethiopia watakuwa wanashangilia upande wa Tanzania kwenye mechi dhidi ya Uganda.
Ethiopia wameweza kupata 4, Rwanda wamepata 2.
Penalty zimeondosha majirani zetu Rwanda. Inaonekana kapteni sikitika, lakini ndo hivyo imekwisha kutokea.
Kwa hiyo Ethiopia ameshinda na ameingia fainali.
Kabumbu ndo hivyo, hakuna kingine tena hapa. Kumbuka muda si mrefu sana pia kutakuwa na mchezo mwingine Kati ya Tanzania dhidi ya Uganda kutafuta mtu mwingine ambaye atakwenda kucheza na Ethiopia kwenye mechi ya fainali. Lakini huku ni burudani tu, nderemo na vifijo kwa vijana wa Ethiopia. Mchezo wa tano wanaendelea kushinda.
Hapa niko na makocha wa timu zote mbili, lakini nikianza na kocha wa Rwanda atuelezee kwa uchache kile alichokiona kwenye mchezo huu na kilichompelekea kupoteza mchezo huu. Coach, umepoteza mchezo muhimu sana kwako. Nini hasa kimepelekea umepoteza mchezo huu ambao ulikuwa ni muhimu kwako?
Kwa kweli tulikosa bahati sana kwa sababu mechi ilikuwa yetu katika first half, second half tulifanya mistake moja tukapoteza, tukafunga goli. Ndio hivyo, ni mpira, bado angali vijana wangali na muda wa kujifunza sana mpira. Ndio hivyo mambo ya mpira, tunapaswa kuendelea. Huenda next time nasi tuta qualify.
Timu yako ni mpya ukilinganisha na timu zingine katika haya mashindano, kwa sababu ni mwaka huu tu mmeweza kuandaa timu na mmeileta kwenye mashindano makubwa kama haya, lakini imefanikiwa kufika nusu fainali na kuna baadhi ya timu ziliandaliwa muda mrefu na hazijafika hatua hii. Kwa upande wako unaizungumziaje hasa timu yako?
Mimi naona tukipata muda wa kutayarisha timu, nafikiri next time tutajiandaa vizuri sana kuliko hii CECAFA ya mwaka huu.
Shukran.
Afwan.
Huyo ni coach mkuu wa timu ya Rwanda, timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17, lakini upande wangu wa pili naye coach wa timu ya Ethiopia. Coach, how about your views of this game today?
Yeah, it's a very strong game because we played before yesterday, so our recovery time was very narrow. That makes us to be weak in today's game. And Rwandans are very strong, very strong. It was a tough game. Finally, we won a penalty shootout.
What about your plan for the next game, final game?
Next game, whoever we are going to face, we are going to win. Our plan is to win the trophy. No question.
Do you think that you can qualify?
Yes, why not? Because we expect Tanzania can win Uganda. We are in Africa Cup of Nations of U17.
Why you expect Tanzania can win?
Because I saw a lot of game here about Tanzanians game. They are very strong. Their teamwork is very, very, very interesting, so they can win the game.
Thank you.
Thank you.
Huyo ni kocha mkuu wa timu ya Ethiopia akiweza kufurahia ushindi ambao ameupata hii leo na kuwa amecheza mchezo mzuri na wameweza kushinda kwa mikwaju ya penati baada ya kutoa sare ya 2-2 dhidi ya timu ya Rwanda. Katika penati ameweza kushinda bao 4-2 dhidi ya Rwanda na ana matumaini kuwa fainali atacheza dhidi ya timu ya Tanzania, kwani ameiona michezo yake mingi ikicheza hapa inacheza vizuri ukilinganisha na timu zingine.
Takwimu kwa dakika zote 90, goli ni 2-2 kabla ya kuja kwenye penati ambapo kwenye mashuti yaliyolenga lango ni 2-3, yaliyokwenda nje ni 5-6, kona ikiwa ni 1-4, faul ikiwa ni 25-22, kuotea ikiwa ni mara 2 kwa mara 3. Kadi imetoka ya njano moja kwa kila timu. Umiliki wa mpira ukienda kwa Rwanda wenye asilimia 53 dhidi ya 47 za Ethiopia, lakini hilo halikuamua chochote kwa sababu mpira ni magoli. Mimi ni mwana Afrika Mashariki Pasco Kabombe nikimalizia kwa hapa, lakini mtanange unaokuja balaa tupu. Dakika zikimalizika kwa penati 4-2, Serengeti Boys na Uganda.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.